Hello guys, how are you? Mnaendeleaje? Poleni na majukumu. Naitwa Teacher Kidaha. Karibuni tena katika somo letu la leo ambapo tutazungumzia tofauti kati ya hizi sentensi tatu. Unapoanza na neno I am going with, I am going for, I am going to. Okay? Kwa tutaangalia kuna tofauti gani kati ya hizi sentensi tatu, kwamba I am going with, I am going for, I am going to. Okay? Ngoja tuanze. Ukiangalia tukianza na ya with, I am going with. Okay? Kwamba ninaenda ama ninakwenda na. Yaani ukisema I am going with, maanake unakoenda huko utaambatana na mtu fulani, pengine labda ni rafiki yako, kwamba ninaenda naye, kwamba I am going with him. Him maanake ni wa kiume, kwamba ninaenda naye. I am going with him. I am going with you, ninaenda na wewe. Sentensi ya tatu, I am going with Kidaha, ninaenda na Kidaha, labda sokoni, mjini, I don't know. I am going with her, ninaenda naye. Ni sawa na sentensi ya kwanza, lakini imekuwa na her, maana yake ni jinsia ya kike, anayeenda naye ni jinsia ya kike. So I am going with them. Them maana yake ni wao, wengi sasa. Okay? Kwa hiyo unaweza pia ukatumia hiyo mifano michache. Hatuhitaji kuandika mifano mingi. Ukielewa mifano hii michache, unaweza ukatunga pia sentensi ambazo zipo katika hali pengine ya wakati ujao. Kwa mfano, I will go with him. Naona I will go with her. Are we together? Lakini pia unaweza ukatunga kwa mfumo huo huo sentensi ambazo zinakuwa katika wakati uliopita. Maanake hiyo go inabadilika inakuwa ni went, kwamba I went with him, nilienda naye. Okay, let us go to the second part. Tuende kwenye part ya pili au sehemu ya pili ambapo inakuwa ni I am going for. I am going for my daughter. Kwamba for maana yake ni kwa ajili, yaani inawezekana unaenda sehemu kwa ajili ya mtu fulani. Okay? Kwamba I am going for my daughter, ninakwenda kwa ajili ya mwanangu. I am going for you, ninaenda kwa ajili yako. I am going for my sister, ninaenda kwa ajili ya dada yangu. I am going for them, ninakwenda au ninaenda kwa ajili yao. Hapo ilikuwa ni yao. Okay? Sio yenu. Hiyo them maana yake ni yao. Ingekuwa labda I am going for you, ingekuwa ninaenda kwa ajili yenu. Au labda najua I am going for you, inaweza ikatumika pia kwamba ninaenda kwa ajili yenu au ninaenda kwa ajili yako, ya mtu mmoja. Okay? Kwa hiyo hapo ni typing error, kwamba ninaenda kwa ajili yao. I am going with them. Sentensi ya nne hapa. Lakini pia sentensi ya tano, I am going for my family. Ninaenda kwa ajili ya familia yangu. Okay? Twende kwenye sehemu ya tatu, kwenye to. I am going to, kwamba unakwenda kwa mtu fulani, sio na mtu fulani au sio kwa ajili ya mtu fulani, unaenda kwa pengine kwake. Okay? I am going to him, naenda kwake.
Au unaenda kwa, yani pengine unaenda kwa mtu fulani, to him wa kiume. I am going to the party. Ninaenda kwenye party. Labda birthday party, I don't know. Lakini pia sentence number 3, number 1, I am going to him. Number 2, I am going to the party. Number 3, I am going to my friend. Ninaenda kwa rafiki yangu. Mtu anaweza akakuuliza, where are you going? Unamwambia, oh, I am going to my friend. I am going to my country. Sentensi ya 4. Ninaenda nchini kwangu. Country maana yake ni nchi au taifa. Okay. I am going to Tanzania. I am going to London. Ninaenda London. I am going to Mr. Abu. Ninaenda kwa Mr. Abu. Sentensi ya mwisho hapa chini hapo. Thank you guys, thank you so much. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Napatikana kwa Teacher Kidaha. Nita drop pia linki na hapo chini kwa wale ambao hamja subscribe, kwa sababu kila siku natuma masomo kama matano kwenye channel yetu. Kwa hiyo usije ukapitwa na masomo mengi, na wale ambao pengine wamejoin siku za karibuni unaweza ukapata masomo yaliyopita katika channel yetu kwa urahisi kabisa. Thank you guys, have a good night. Bye bye.